Far and wide gospel.
Full dimension teaching from the man of God, Prophet Sanga.
Yea, the truth.
Adui anaweza kapanga mpango
The enemy can plan any evil against your life, but
juu ya maisha yako, lakini kwa kuwa anayekuinua ni Mungu,
because the one who lifts you is God,
hawezi kukushinda.
the enemy cannot win you.
Hawezi,
He cannot.
na huyo tena hawezi
The enemy can't win you.
kushinda. Kawaida ya Mungu,
Our God always,
ukiwa kwenye sehemu yake sahihi,
when you're in God's position,
ukiwa mahali kwa mpango wake,
when you're in a position for God's purpose,
kila mpango wa adui
every plan of the enemy that is planning against you, the enemy is planning against you,
atakufanya atakufanya kabla
before
haujafika ataufunua,
it gets to where you are, God will reveal it, either through you or through any other person.
aidha kupitia wewe mwenyewe au kupitia mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nilichojifunza
What he learned
ni kumwangalia Mungu
is looking upon God
na kufanya mambo ambayo Mungu anataka nifanye.
and to do the things which God wants him to do.
Siwezi kuiga
He cannot copy because
kwa sababu ulimwengu umeharibika.
the world is destroyed.
Wengi wanahubiri injili
Most of those who are preaching the gospel,
ya mafanikio,
the gospel of prosperity,
injili ya mafanikio,
prosperity gospel,
sio injili ya ufalme wa Mungu,
not the gospel of kingdom of God, and not the gospel
na sio injili ya watoto wa Mungu
of the children of God,
waweze kuwasiliana
for them to communicate with God.
na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa sababu wanatafuta fahari zao wenyewe.
Because they're looking their own pride.
Lakini unapohubiri kweli ya Mungu,
But when you preach the truth of Christ,
watakaoanza kupinga
the ones who will be against you will be the same servants who, when they were called, and they rebel.
watakuwa ni watumishi hao ambao walipoitwa wakakengeuka, wakakengeuka. Lakini acha vita ije,
Let the fights come,
lakini wewe ulio upande wa Bwana
but when you're on God's side, you will win.
utashinda. Usiangalie vita,
Don't look at any war.
iangalie Bwana, maana vita iko mbele,
Look at the Lord. Because the war is not ahead of you.
vita iko nyuma,
The war is behind you.
iko nyuma, inapiga mgongo wako ili uweze kugeuka nyuma, uweze kufocus.
Is behind you. Is at your back. Fighting your back. For you to turn back and not to focus.
Ukifocus huku mbele utaachwa,
Look back and you'll be left beside.
kwa sababu kuna mtu katangulia mbele yako
Because there's someone ahead of you.
ambaye ni Kristo,
And that person is Christ.
naye akasema niangalie mimi siku zote.
And he said, look upon me always.
Kwa hiyo akija vita, lengo la vita ni kupotezea focus.
When the war comes, the aim of that war is to mislead you and remove you from that focus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Lakini bado kwa upande wa Bwana atakushindia.
But when you're on God's side, you will win.
Acha vita ije, lakini Bwana atatushindia.
Let them fight you. But God is going to fight for us.
Wanachotafuta ni kile kilichowekwa na Mungu ndani yako.
They will be looking for what God has put in you.
They will never win you.
Hawatakupata.
Kama hawajanishinda mimi, they will never win you.
If they did not win you,
I decree and declare, they will never win you. I decree and declare, they will never win you. Let the battle come. But because they try to attack me, they will try to attack you.
Kama acha vita ije, kama ambavyo walishindwa kumpiga baba, hawataweza kukupiga wewe.
They will never win you.
Kamwe hawatakushinda.
In your career, in your business, in your health, in your health, they will never win you.
Kwenye taaluma, kwenye biashara, kwenye afya, kwenye kazi, kamwe hawatakushinda.
And when I speak right now, my mouth is the mouth of God. It is not my mouth.
Kinywa changu ni kinywa cha Mungu.
It's no longer my mouth. Now the Spirit of God talking to you. They will never leave you.
Ni Roho
And they will never win you.
ananena na hawawezi Kwa sababu ananena kupitia kinywa cha Mungu mwenyewe.
As I'm talking to you, anasema tell them, tell them. Kama walivyokushindwa wewe na wao wanakusikiliza, waambie hata wao pia waniangalie mimi pia, na wao hawatawashinda. Because they are unshakable, they are unchangeable, they are unbeatable. Nobody can beat them, nobody can touch them. The devil is a liar. No witch can touch them, no disease can touch them, no demon can touch them, because they are untouchable.
Kama ambavyo anaambiwa na Roho Mtakatifu akwambie wewe uliyekaa unamsikiliza, kama ambavyo hawakumweza na wewe hakuna atakayeweza, awe mchawi awe mlozi, hakuna atakayeweza kukugusa wewe wala hatima yako.
Hata mganga wa kienyeji
Amen. Even the witch doctors cannot touch you.
mwambie nenda
Tell them, go.
niroge
Go and bewitch me.
au niwezi,
You cannot fight me.
kwa sababu mimi ni mtoto wa Mungu.
Because I'm a child of God.
Kwa sababu ni mtoto wa Mungu.
Because I'm a child of God.
Nenda, kwa maana Mungu hataruhusu mti.
Go. Because God, He will not allow any man.
Kwa maana miti shamba,
He will not allow a tree.
yale zile dawa za miti shamba zile,
Those herbs.
aliyeziumba
The one who created the herbs is God.
ni Mungu. Au wanyama wanaofanya makafara,
Those animals that are giving a sacrifice, the one who created them is God.
aliyewaumba ni Mungu. Kwa Mungu akiwa na wewe hawezi kuruhusu viumbe alivyoviumba, madawa ya kienyeji yaweze kukugusa wewe.
So if God is with you, He cannot allow things that He created, those local medicine, He will not allow.
Hawezi kuruhusu hata kidogo.
He will not allow.
Hata wachinje mbuzi kukuua wewe, yule mbuzi kamuumba Mungu.
Let them slaughter a goat to kill you. That goat was created by God.
Ukiwa upande wa Mungu hawezi kukuzuru.
If you're on God's side, they cannot destroy you. Amen.
Kwa hiyo they be wasting their time.
Watakuwa wamepoteza muda wao.
Sema sasa, mbona tumetengeneza ile ilizi?
They will be asking themselves, we have made a charm.
Tumeweka mavi ya kuku,
We have put the dungs of the kitchen dungs inside.
tumeweka kinyesi cha ng'ombe,
We have put the dung of a cow.
mbona haumwi?
What happened is not sick.
Mbona hafi?
How comes he's not dying?
Mbona hafilisiki?
How comes he's not, he doesn't get bankrupt?
Wamesahau kwamba kile kinyesi cha ng'ombe, cha kuku, aliyeumba ni Mungu.
They've forgotten that that dung of a cow, of a chicken, the creator is God.
Aliyefanya digestion
The one who made the digestion
cha chakula ndani,
inside their stomach.
aliyeruhusu mmeng'enyo
The one who made allow the digestion
ndani ya mwili wa ule mnyama
in every animal is God.
ni Mungu. Kwa hiyo ina maana kwamba hata ile ilizi inasema kabisa kwamba siwezi kumgusa huyu kwa sababu iko upande wa Mungu, na mimi kuwa kinyesi ni kwa sababu Mungu aliruhusu mmeng'enyo wa chakula mzunguko katika mwili wa mnyama niweze kupatikana mimi.
That means even that charm, it just speaks by itself. I cannot touch this because he's on God's side. And me, with that dung, it's because God has allowed for us to have digestion.
Kwa Mungu asingeruhusu nisingepatikana mimi.
So if God did not allow that, he was not, because even him, he is thanking God.
Kwa hiyo mimi mwenyewe pia ninamshukuru Mungu. Clap again to Jesus. You don't need to afraid.
Usiogope.
You don't need to afraid.
Amen.
Our God is greater God.
Mungu wetu ni mkubwa.
Our God is mighty God.
Mungu wetu ni mwenye uweza wote.
Let the battle come, but they will never win us.
Acha vita ije.
They will never win us.
Hawatatushinda. Hawatatushinda.
They will never win us.